Vizuri, tuanze. Sauti sonyama, haina noma. Bana, muda mchache tu hapa tutashuhudia mchezo mwingine, Simba akitupa karata yake hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Una maoni gani?
Ya maoni ni kwamba hii mechi ni mechi ya Champions League. Mashindano haya ni mashindano makubwa katika ukanda huu wa Afrika, sawa na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mechi ya leo tunachokihitaji wana Simba ni kupata pointi 3. Hakuna kitu kingine. Ni pointi 3, ukipata pointi 3 katika kundi lako unakuwa na pointi 6, mwisho wa siku unakuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kusonga mbele.
Mnakaa vile mnamchukulia kibonde hivi kwa sababu kwenye msimamo anashika nafasi ya mwisho.
Hapana, haya ni mashindano na kila hatua mtu amejipanga. Kwa watu juu amejipanga vipi. Sisi tunamheshimu kama mpinzani wetu. Tunachokitafuta leo ni kucheza mpira mzuri, tutafute pointi 3 kusonga mbele. Haya mambo mengine tunamwachia mwalimu na wachezaji. Miguu ya wachezaji leo inahitaji kuongea kuliko midomo yetu sisi wa mashabiki na watazamaji.
Tuliona mchezo wa kwanza dhidi ya Bravo, chupu chupu hapa, wapindue meza hapa.
Ni kweli ni game plan ya mwalimu kwamba alihitaji Bravo wanacheza mpira aina gani, mpira wa nguvu, mpira wa spidi kwa dakika zao ngapi, mwalimu aliwapa hivyo tension kubwa kwa wachezaji. Mechi ya leo tunakutana na vijana ambao timu yao wana wachezaji wenye umri wa miaka 23 kushuka chini, namba nzuri kwenye mpira. Ila kwetu sisi tunachokiamini leo ni kuvuna pointi 3, hatuna kingine. Sisi sio kama upande wa pili wanaotembea na kalkuleta katika mkono. Kila muda wanahitaji kuhesabu 2 3 1 kwamba kuna mechi nitashinda, kuna mechi hapana. Sisi ni kuvuna pointi 3. Sisi hatuna kalkuleta mkononi sisi.
Umesema hivyo maanake unazungumzia Yanga.
Nasema hivi, wapo wanatembea na calculator mpaka sasa hivi wana pointi 1, wanaendelea kujihesabu kwamba kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5. Sisi hatuna calculator. Sisi tunachokihitaji leo ni pointi 3, full stop, tunasonga mbele.
Wanasema wao wakipata alama katika michezo minne, wakipata alama zote 12 wanaingia robo finali.
Kwenye mpira inawezekana, na hilo ni kitu simple tu, lakini tunasema tuachie wao na timu yao na mwalimu wao, tufocus kwenye mechi ya leo. Sisi tunachokihitaji ni kusonga mbele.
Fadlu mwonaje lakini?
Bonge moja la kocha.
Ana makando kando.
Ni kocha ambaye anakupa vitu ambavyo vinahitajika katika soka. Yeye sio mzee wa kuvaa vizibao, kufanya hiki na hiki, hapana. Ni mwalimu ambaye anakupa game plan zote unazozihitaji. Timu ya kushambulia anakupa, timu ya kuzuia anakupa, timu ya kukaa na mpira anakupa. Yes.
Simba mna damu changa sana.
Wapo vijana ambao ukiwahesabia umri wao ndio namba zinaongea, miaka 23, 24, 25. Wapo vijana ambao nikikwambia mimi na wao tukimbizane hapa mpaka Ubungo wanatoboa na niacha mimi Buguruni naendelea kukaa.
Aha.
Naam.
Kiwasha.
Yeah.
Leo hamna mna mwabu wa kufa ngapi hapo?
Leo siwezi kuwa kama Sheyaya. Ninachokiamini kwamba anapata pointi 3, kuna uwezekano ukapata goli 1, goli 2, goli 3. Ikiwezekana hata mpaka 5 zikafika.
Mambo asijakaa kando hapo ukanikimbia Mr. Iza.
Siwezi kukimbia kwa sababu ni mpira. Siwezi kukimbia na wewe ni kazi yako, lazima unitafute, utapata vitu ambavyo vinavyohitajika kutoka kwangu.
Shukrani sana.
Shukrani kaka.